Kiongozi wa Ujerumani ameahidi kuiunga mkono Libya kiuchumi. Ujerumani ni miongoni mwa nchi zinazosuluhisha katika mgogoro wa nchi hiyo ya Afrika Kaskazini. Kiongozi wa mapinduzi ya mwezi uliopita nchini Guinea, Kanali Mamady Doumbouya amekula kiapo cha kuwa rais wa mpito wa taifa hilo na ameahidi kuheshimu wajibu wa taifa hilo kimataifa, uamuzi wa pamoja na uaminifu na uhuru wa taifa hilo wakati ikielekea kukabidhi madaraka kwa serikali ya kiraia. Hata hivyo, kwa mara nyingine hakuzungumzia kuhusu muda atakaosalia madarakani kama rais wa mpito. Doumbouya aliongoza mapinduzi yaliyomwondoa madarakani Rais Alpha Conde tarehe 5 mwezi uliopita. Aliapishwa hapo jana mbele ya mahakama ya juu nchini Guinea, Mamadou Sylla. Hafla ya kuapishwa ilifanyika kwenye kasri la Mohamed wa Tano. Hii leo Guinea inaadhimisha kumbukumbu ya azimio la mwaka 1958 la uhuru kutoka kwa Ufaransa. Wizara ya TAMISEMI imesema iko katika hatua za awali za utekelezaji wa ahadi ya serikali ya ujenzi wa madarasa 15,000 iliyotolewa na Rais Samia Suluhu Hassan wakati wa mkutano wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa ALAT. Naibu Katibu Mkuu wa TAMISEMI anayeshughulikia elimu Gerald Mweli amesema tayari wameziagiza halmashauri zote nchini kuainisha maeneo yatakayojengwa madarasa hayo na kukamilika kabla kuanza kwa mhula mpya wa masomo mwaka 2022. Kila mwaka kumekuwa na kasi ya ongezeko la wanafunzi wanaosajiliwa kuanza darasa la kwanza na wale wa kidato cha kwanza dhidi ya kasi ndogo ya ujenzi wa miundombinu ya madarasa. Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini ametangaza kuwa nchi hiyo imechukua uamuzi wa kulegeza zaidi masharti ya kupambana na maambukizi ya Uviko 19 yaliyokuwa yamewekwa awali baada ya kuonekana ishara ya kupungua kwa maambukizi ya ugonjwa huo katika siku za hivi karibuni. Aidha, sehemu nyingine ya tangazo hilo imesema baraza la mawaziri limeamua kuiondoa nchi hiyo kutoka katika masharti ya kiwango cha pili mpaka katika kiwango cha kwanza kuanzia jana Oktoba 1, na kwamba muda wa watu kutotembea sasa ni kati ya saa 6 usiku na saa 10 alfajiri, ambapo maeneo ya burudani kama hoteli nayo yatafungwa kuanzia saa 5 usiku, lakini uvaaji wa barakoa ukisisitizwa kuwa ni lazima kwenye maeneo ya umma.